Yes, tuko bado Benjamin William Mkapa. Taifa Stars wameshindwa kuibuka na ushindi dhidi ya Uganda The Cranes katika uwanja wao wa nyumbani. Wamefungwa goli 1-0 kufuzu CHAN. Na kutana na mashabiki wa Taifa Stars, wana haya ya kuzungumza. Bro, vipi?
Habari yako?
Mimi fresh, wewe vipi?
Mimi salama kabisa.
Tumepoteza mwana.
Tumepoteza, lakini mimi jina langu ni naitwa Shungu Shabani. Ni kocha professional, nafundisha nchi za nje.
Nchi gani unafundisha?
Nifundisha Kenya, Rwanda, Mozambiki pamoja na Uganda. Yeah, nilikuwa na Masaka kule.
Tumetazama mchezo sasa Taifa Stars na Uganda The Cranes. Taifa Stars tumepoteza kwa goli 1-0. Wapi palikuwa ni changamoto kwa Taifa Stars ukiwa kama kocha sasa?
Changamoto ni namna ya kuscoring. Scoring ndio shida. Lakini ukianzia huku nyuma kwa Manula mpaka kusogea mbele kwa kina nani Mbwana, ukisogea katikati kwa kina Feitoto ni sawa, iko vizuri. Lakini sasa kutoka pale kwa kina Feitoto kupeleka mashambulizi mbele ndio tatizo. Hatupeleke mashambulizi mbele, na tunapeleka mashambulizi mbele atakuwa mchezaji huyu mmoja. Sasa mmoja na wao wanakuja kama vile wako away, wanakuja ku defense. Atapitaje kwenye defense watano au sita? Maana lazima watachukua mpira. Sawa? Kwa hiyo ndio hicho kilichotukwamisha kwamba organization ya mashambulizi ni poor.
Sasa Kim Poulsen ana siku chache kuelekea mchezo wa marejeano na Uganda The Cranes watacheza away. Kitu gani akifanye? Unatazama Tanzania League, kuna wachezaji ambao labda unaona wanaweza kumsaidia Kim Poulsen kwenye mechi ya marudiano ukiachana na hawa ambao tayari wameitwa kwenye kikosi?
Si maana kwamba yeye kikosi ni kwamba ni kikosi ni kibaya, si ndio? Maana labda ni ukosefu tu wa mashambulizi, sawa? Lakini kama Poulsen yeye anaangalia ligi, sawa, sio leo wala sio kesho. Yeye labda yuko zaidi ya miaka 4 au 5 yuko hapa anaangalia ligi yetu, si ndio? Na yeye ndo ana nafasi kujua mchezaji huyu mzuri, mchezaji huyu sio mzuri, si ndio? Na wachezaji wote waliochagua national team wote ni wazuri, sawa? Kilicho mimi ninachozungumza mimi kwamba yeye arekebishe hapo tu kwenye mashambulizi, kwa sababu hawa wachezaji aliowachukua wewe, wako wachezaji wa Simba, wako wachezaji wa Yanga, wanafundishwa na walimu wao huko walipo, na walimu ni professional ambao wana ueledi wa mafundisho, wanafundisha mpaka inaeleweka. Kwa nini wanapocheza Yanga, kwa nini wanapocheza Simba timu inashambulia na wanapata magoli mengi?
Kuna wachezaji wa kigeni ambao wanacheza na wachezaji wazawa ambao wako kwenye vilabu vya Simba na Yanga. Tuzungumzie kwenye kikosi ambacho tayari kimeitwa Taifa Stars. Wapo kina Alianga, wapo kina Tepsi Evans, wapo kina Kibu Dennis. Wote hawa tumewaona wakicheza, lakini umesema shida ni kwenye eneo la ushambuliaji. Sasa kuna kikosi ambacho tayari kimeitwa, wako wachezaji ambao unawafahamu wanacheza katika nafasi ya ushambuliaji. Kitu gani ambacho labda Kim Poulsen anatakiwa kukifanya, kwa sababu kulikuwa kuna walioko bench na ambao hawakuwepo bench ambao wameanza kucheza?
Mimi nasema hivi, katika mashambulizi yeye anapeleka mashambulizi yaliyokuwa hafifu, sawa? Na mfumo huu ambao anaona yeye kwamba tunashambulia na mtu mmoja, sawa, autoe huo, washambulie mpaka watatu, washambulie wawili, center forward, si ndio? Tunaweza tukapata magoli, tunawafunga hawa Uganda. Uganda hawana lolote, si ndio? Kwa sababu hata kipindi cha kwanza ulipoangalia kipindi cha kwanza tumekosa zaidi ya magoli matatu, si ndio? Lakini hatuendi wote, tushirikane pale mbele kutafuta nafasi mpaka kuscore goli. Goli halipigwi tu kwa kupiga mipira mirefu, hapana. Goli linatafutwa tu, tunachukua mpira, tunatafuta mtu anakuja hapa, naomba hapa, na tunatafuta nafasi, tunapitiza penetration, watu wanaenda kufunga goli. So ndio misingi hii, ni timu ya taifa. Kwa sababu wachezaji wote walioteuliwa ni watu wana ueledi wa mpira, si ndio? Hawajifunzi mpira. Kwa hiyo yeye Poulsen ni kuangalia tu nini cha kufanya hasa katika system zake.
Asante sana.
Asante sana.